Oi.
Oi.
Kwa majina ni Nyando, mimi ndo president wa hii bunge. Asanteni sana kwa siku ya leo kufika hapa. Kila memba kufika hapa, asanteni sana. Leo tuko na mambo mingi sana kuhusu huyu president wetu, na tumeongea na ni kama huyu president wetu asikii maneno yenye tunaongea kila siku. Huyu president wetu anatuchukua for granted, lakini tunamaanisha then one day it will reach a point where he will not like it. Today tunaangalia hapa kuhusu taxation. Hata gazeti imeandikwa hapa ya Daily Nation. Taxation. Taxation is very high, Mr. President. William Ruto, hii regime yako ndo tumepata sukari imefika 200. Bunge hoi.
Oi.
Hii regime yako ndo tumepata mpaka bei ya unga imefika 230. Hii regime yako ndo tumepata mpaka bei ya Pampers yenye tulikuwa tunanunua 5 bob imefika 50 bob. Hii regime yako ndo tumepata mpaka bei ya vitu za kufanya mapenzi zimefika kiwango cha juu. Mr. Ruto, hii regime yako watu wamechoka nayo. Wewe kila siku unasanya ushuru na unatembea nayo nje, yet hauzalishi matunda yoyote kutoka huko nje. Unaenda unaharibu pesa za Kenya, alafu unarudi hapa bure. Jana tulikuwa na South Africa, today tumesikia utaenda Lesotho, after that unamalizia na Nigeria, na hizo zote unaenda huko for nothing. Ukirudi hapa unatupea vitu za prophecies. We only have one prophet in this country ambaye anaitwa Dr. David Owuor na Ezekiel. Wewe tulikuchagua kama mwanasiasa, achana na mambo ya prophecy ya tutafanya, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tumetenga hivi, tumetenga hivi. Hiyo ulikuwa unafanya wakati ulikuwa DP. Tena kumbe ilikuwa mazoea yako. Ukishachaguliwa tena uanze hizo maneno zako za kupanga panga vitu na vitu zenye haziko. Sasa hii pesa haziko kwa county. Pesa yenye haiko kwa county ni sababu yako. Wewe umeweka wafanyikazi wa county na njaa. Sasa wakisanya ushuru, pesa haiwezi fika kwa national government. Juu pesa lazima itoke kwa counties ndio ifike kwa national government, alafu distribution zifanyike. Hizo unawanyanyasa, ndio maana hawapei hata hawapeleki pesa juu. Juu hata municipal sahii akifunga gari yako anakuomba 50 bob. Municipal akifunga pikipiki yako anakuomba 20 bob. Hiyo ni kaunti gani? Ushuru haitasanyika kama you don't have plan. Lazima ushuru ikisanywa lazima kuwe na plans, Mr. Ruto. Ndio maana utaweza kuendesha hii nchi. Jambo lingine about overthrowing your CS. Umeanza mapema, ungejianza hata na wewe. Vile umeanza hivyo tunakupea upongezi 100%, lakini hata wewe jifukuze, manake umeshindwa na kazi. Hii ndio tunaona hakuna investor ambaye anaweza kuja hapa Kenya, si ati kuna huo, si ati hakuna peace, ni tu over taxation. Hakuna investor ambaye atakuja hapa Kenya asikie stima analipa milioni 800 kwa mwezi. Bunge hoi.
Oi.
Hakuna investor ambaye atakuja hapa Kenya akisikia ushuru yenye government inachukua kwa kampuni yake ni over billion na yeye anapata mapato kidogo. Bunge hoi.
Oi.
Tunataka kuambia Mr. Ruto, over taxation unaumiza nao wa Kenya. Jana tuliona mpaka Nandi people, watu wako wenye wanatoka kwenu ambao walikuchagua wakipiga magoti chini wakisema watu wa Kenya mtusamee kuchagua mtu ambaye ni mwalagai, kuchagua mtu ambaye ni Zakayo. Zakayo, kumbe tumejua wewe you are not a president. You don't have any idea ya kutengeneza hii nchi, Mr. Ruto. Hatukuchagua uende tu, hatukuchagua uende tu, hatukukuchagua ili utumalize. How comes unasema mambo ya small micro finance, yet mimi pesa yenye napata ni kidogo na unakuja kuni overtax. Sasa hii ukifungua kazi pale watu watakuja ili waku overtax zaidi sababu ya hii regime. Kumbe hata heri yule ya Uhuru. Na wewe ndio mwenye alikuwa akiishi akisimama juu ya magari kusema maneno mbaya kuhusu Uhuru. Wewe ndio ule mwenye alisimama kwa kanisa akisema maneno mabaya kuhusu handshake ya Uhuru. Kumbe hii yenu ndio ilikuwa ikuwe mbaya zaidi. Hii yako na Gachagua ndio ilikuwa ikuwe mbaya zaidi, na uli brainwash wa Kenya. Na sasa hivi tunataka kukuambia Wakenya wamechoka na wewe Mr. Ruto. Wakenya ambao uliwachagua wamechoka na wewe kabisa.
Jambo lingine about strike threats by workers. Bunge hoi.
Oi.
Nikuuliza aje, kama mfanyikazi wa serikali ijalipwa, wewe utapata pesa wapi? Kama mfanyikazi wa serikali hajapata salary from mwezi wa kwanza mpaka leo hii,
Toa hiyo uenda
mpaka leo hii, bunge hoi, bunge hoi.
Oi. Oi.
Hii mambo ya strike about workers tunataka ikuje hata leo na tutawasaidia workers. Wewe nyinyi mko kwa union, lakini mtu ambaye mmemchagua anaitwa Dr. Matumbo Atwoli hawezi kuwasaidia.
Bure kabisa.
Mr. Matumbo Atwoli hawezi kuwasaidia. Ye kila saa siku hizi ameingilia siasa ya Raila. Eti anasema Raila is my in-law. Hata mkipenda mchukue huyo bibi yenu muache Raila bwana. Mchukue huyo msichana wenu muache Raila. Mr. Atwoli, tunataka kukwambia wewe tetea wafanyikazi wa Kenya. Achana na mambo ya siasa ya Raila. Raila alizaliwa before uzaliwe. Raila amefanya mambo mingi kwa hii Kenya ambayo hata baba yangu angeweza kufanya. Na mimi nimekuwa nikijua Raila ndo baba yangu. So ukianza kusema mambo mbaya kuhusu Raila, mimi nasikia vibaya. Na we will not tolerate that, Mr. Atwoli. Stop, stop, stop and stop it. We warning you, we warning you and we know you. Stop those nonsense. Wewe tetea wafanyikazi ambao wanataka kugoma hapa Kenya, wewe tetea wakule mshahara
Na aoe wasichana wadogo, naenda aoe wasichana wadogo.
na hiyo wamesikia. Jambo lingine tunataka kusema about state jobs. Wakale peke yake hawakukuchagua, ulichaguliwa na Wakenya. Ndio maana juzi uliulizwa about Kenya ni kampuni yenu, ukaepaepa. Kweli tumeona Kenya ni kampuni yenu, tumeona ma CS, tumeona public secretaries, tumeona public workers ambao umewachagua Wakale tupu na Wakikuyu. Kwani Kenya imebeba kabila mbili?
Hapana.
Bunge hoi!
Oi.
Kenya tuko na 42 tribes. Kenya we have 42 tribes mpaka albino. Tuko na 42 tribes mpaka Waborana. Hakuna Mborana hata moja ambaye amechaguliwa.
Hata ni 47. Hata ni 47.
Hakuna Mkamba mmoja. Mkamba ambaye amechaguliwa ni mtu ambaye hata bibi yake alimwacha, anaitwa Dr.
Ni 47.
Ana bibi, ana bibi, ana bibi huyo mtu.
Mutua.
Niulize.
Mtu mmoja tu ambaye amechaguliwa Mkamba ambaye anaitwa Dr. Mutua. Kama bibi yako huwezi hata manage nyumba yako, uta manage Kenya aje? Huwezi manage hata bibi yako tu, bibi yako tu huwezi manage Mutua. Alafu unasema wewe utetee watu ambao wanauliwa Saudi Arabia. Mr. Mutua, tetea watu ambao wanauliwa Saudi Arabia because hapa tuko na mabibi zetu ambao wako Saudi Arabia wanaumia juu ya biashara zenu, mumekuja kuuza mpaka mabibi zetu huko nje. Ndio maana tulisikia juzi Mr. President akisema ati amepata vacancies job up country over 200 million. Kwani Kenya tuko wangapi? Bunge hoye!
Oi.
Kenya tuko wangapi? Kumaanisha Ruto ako na plani ya kutuuza hata sisi tuende tukue kama slaves nje.
Kaini hapa. 47 billion.
Bunge hoye!
Oi.
Bunge hoye! Kumaanisha president ako na lengo ya kutuuza hata sisi tuende tukue kama slaves nje. Juu alisema kuna vacancies outside country 200 million na Kenya tuko 41 million. Sasa si atauza Kenya yote? Bunge hoye! Bunge hoye! Tunataka kusema hiyo tumekataa, Mr. Ruto, upende usipende, tutakwambia leo, tutakwambia kesho, tutakwambia kila siku na tutakwambia ginene, tutakwambia ginene, tutakwambia hata sahihi. Jambo ingine Mr. Ruto, jambo ingine is about high cost of living. Hii regime ndo tumeona hata kuoa ni shida. Bunge hoi!
Oi.
Bunge hoi!
Oi.
Wewe unapata 500, unga ni 250. Hujanunua mboga, hujanunua mafuta, hujanunua makaa. Utaishi aje? Si utaishi kama ndege? Si utaishi kama ndege?
Kabisa.
Kumaanisha high cost of living iko juu zaidi.
Sana.
Chenye inatumiza tena ni kwamba tu kukuchagua Mr. Ruto na unatumiza.
Hatukumchagua
Chenye inatumiza, ulichaguliwa na Venezuela community, ulichaguliwa na Mr.
ya Chebukati.
Jose Camargo. Sasa hii Jose Camargo analala na bibi yake mzuri huko nje, amewacha sisi tukiteseka. The time is coming, the time is coming. Pesa yenye Chebukati alikula, Tunataka kumwombea Mungu Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila siku, jaribu kuua Chebukati na uue kila ukoo wake na uue kila
Aliye juu mbinguni,
Amen.
mtu wake, uue kila mtu wake,
Amen.
muumba wa mbingu na nchi.
Amen.
uue mpaka paka yenye alikula hiyo pesa ya Ruto, uue mpaka mende yenye alikula pesa ya Ruto, uue mpaka mende, mpaka panya yenye alikula pesa ya Ruto.
Amen. Amen. Amen.
Mungu utusaidie. Asanteni sana Mungu, mumetupata.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Asante.